Ni maonesho ya bunifu za sayansi na teknolojia kutoka katika chuo cha Mtakatifu Joseph yaliyofanyika katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Maonesho haya yamelenga katika kuonesha miradi na bunifu za wanafunzi zinazolenga katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii. Hizi ni baadhi ya bunifu zilizofanywa na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph. Teknolojia za ndani ni chachu kuu katika kufikia uchumi wa viwanda. Hivyo basi, ni rai kwa serikali na wadau wote wa maendeleo ya sayansi na teknolojia kuwekeza kwa vijana hawa.
Naitwa Sofia Yusuf Abeid, nasoma St. Joseph University, nimesoma degree ya Electronics and Communications Engineering. Mradi tuliofanya ni kuhusu kutatua tatizo ambalo linaendelea katika nchi yetu ya kupoteza kwa mafaili au kumisplace, kuto kujua faili ndani ya kampuni iko wapi. Naishukuru sana chuo changu kwa kutusaidia kufanya hii project. Tumeweza kuifanya na kuikamilisha, na pia tuna mpango wa kuifanya ndani ya chuo chetu kwanza kabla tujaenda sehemu zingine. Tumetengeneza mfumo wa software na hardware. Hardware yetu ina consist of RFID pamoja na GPS tracking. Kazi ya hii project yetu ni kumonitor na kulocate files ambazo zinatoka katika kampuni moja ndani ya ofisi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo katika kila file tumezifungia RFID tag ambazo ni hizi hapa. Hizi zinabeba data. Kwa hiyo wewe kama administrator wa kampuni, katika hii software yetu tutakupa username na password. Utafungua, utaingia. Baada ya hapo, nikiwa nampa mtu file, inabidi niliscan kwenye system yetu. Huku itaonesha kwamba one file taken. Baada ya hivyo, huku tutaingiza jina, namba ya simu na email ya mtu aliyechukua hilo file. Tumeweka limit ya siku 7. Ndani ya hizo siku 7 mtu inabidi awe amerudisha hilo file. Kama hajarudisha hilo file ndani ya siku 7, kwanza software yetu itamtumia huyo mtu email kumkumbusha faili uliochukua, file namba fulani fulani, naomba ulirudishe katika sehemu ulioichukua. Kama huyo mtu akisema kwamba hajui hilo faili liko wapi, sisi tulichofanya tumeziwekea GPS tracker ambazo kwa kutumia simu yako ya smartphone unaweza ukatrack hili faili liko wapi, haijalishi sehemu. Kwa hiyo kama hilo faili liko ndani ya ofisi itatoa sauti, kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kujua faili limeenda wapi. Kwa hiyo unaanza kusearch, utasikia sauti. Baada ya hapo ita interface pamoja na Google Maps na itakuwezesha wewe kujua faili liko wapi. Kama hapa inavyoonyesha, tuko Mlimani City kwenye parking lot, ndio location ya faili yetu ilipo. Kwa hiyo hivyo ndio inavyofanya kazi.
Kwa jina naitwa Salum P. Salum, ni mwanafunzi wa St. Joseph ambaye tumehusika katika utengenezaji wa hii project ya file tracking system. Na hii project itasaidia katika upande wa security kwamba sio kila mtu ataweza kulogin kwenye hii system, sio kila mtu ataweza kutambua file ilipo, sio kila mtu anaweza kujua data za hilo file. Kwa hiyo tumeandaa huu mfumo ambao software yetu bila kuandika password ya huyo admin hawezi kuingia mtu yoyote kujua hilo file liko sehemu gani. Pia wakati wa kufill information particulars za hilo file kama alivyoonyesha mwenzangu, kuna baadhi ya data usipozifill kama namba ya simu au jina la huyo mchukuaji wa hilo file, usipozifeed system yetu haitafunguka. Manake hizo ni kwa ajili ya security purpose, kama tukitaka kulitafuta hilo file tutaenda kwa nani, namba ya simu na email. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo vitakuwepo kwenye hiyo system yetu. Alafu kipengele kingine, hizi file zetu tumeziweka in a matter kwamba sio kila mtu ataweza kutambua kwamba hii file inaweza kuwa tracked, ambayo tumetumia vifaa vidogo sana kama RFID tag na tracker. Tunashukuru sana kwa kupata elimu katika chuo cha St. Joseph. Ni chuo ambacho kina implement au kinaweka hali ya mawazo au theory kuweka katika implementation, kama hili wazo kuweka katika kazi ambayo inafanyika katika real life.
Kwa majina naitwa Jacob Magaigwa, nipo na wenzangu hapa. Huyu ni Kevin Lameki na huyu hapa ni Rosemary Mkwenda. Project yetu inahusu Smart Energy Meter, ni kama lukumita tunazotumia sasa hivi za TANESCO, lakini tofauti kubwa iliyopo kati ya hii Project yetu na hii lukumita za sasa hivi ni moja tu, kwamba hii project yetu yenyewe ina uwezo wa kuonyesha gharama ya kila kifaa ambacho mtumiaji anakuwa anatumia ndani ya nyumba yake. Mfano, ukiwa labda na friji nyumbani, inakuwa inaonyesha matumizi ya friji yanakuwa ni yapi kwa siku, kwa wiki na kuendelea. Vile vile ukiwa na kifaa kingine kama jiko la umeme, hivyo hivyo inakuwa inaonyesha matumizi yake kifaa kimoja kimoja, kitu ambacho lukumita ambazo tunazitumia sasa hivi zinakuwa haziwezi kuonyesha matumizi ya kifaa kimoja kimoja. Sasa hii hapa ina manufaa makubwa sana kwa mtumiaji, na manufaa mojawapo ni kwamba mtumiaji anakuwa makini na anatumia umeme inavyotakiwa, lakini vile vile inamsaidia mtumiaji kujua kama je, kifaa alichonacho ndani kina tatizo au hakina tatizo, kwa sababu kama kifaa kina tatizo, basi matumizi ya hicho kifaa yatakuwa yanatofautiana, unaona, kutokana na muda unavyoenda. Basi inamrahisishia mtumiaji kuweza kujua ni kifaa gani ambacho ni kibovu na kuweza kukitumia. Lakini vile vile project yetu vile vile kwa tunajua kabisa kwamba Watanzania wengi sasa hivi tunatumia vifaa vingi vya umeme majumbani, na vifaa hivyo sio kila kifaa kinaweza kikatumiwa na kila mtu. Mfano, tunajua tuna watoto majumbani, unaona, na tukisema mfano jiko la umeme tuachie watoto watumie, basi yanaweza kusababisha matatizo mbalimbali, na tatizo mojawapo ni kama ajali za moto. Kwa hiyo tukaona sio mbaya zaidi kwamba hii project yetu ikifanikiwa kwenda kutumika, basi tukatengeneza system ambayo hiyo project yetu kwamba unavyokuwa unawekea hii mita yako, basi kuna namna mtumiaji anaweza labda kama ni baba au mama pale nyumbani anapoondoka, basi yeye anakuwa anaamua kwamba vifaa fulani ambavyo anajua ni hatari, akiachia watoto wavitumie itakuwa ni hatari, basi anavizima. Unaona kwenye system yetu hapa kuna namna unaingiza tu password, unaona unaingiza neno lako la siri, afu na unakuwa unazima vile vifaa. Mfano kama jiko la umeme, unaacha vifaa ambavyo unajua ni salama kwa matumizi ya watoto, mfano taa na TV na vitu vingine kama hivyo. Na kwa sasa hivi kama inavyoonekana hapa hii project yetu, unaona hizi vifaa vyetu ambavyo tunavitumia hapa, kuna hii taa ya nje tunayo, kuna hizi taa za ndani, tuna simu na vile vile tuna hiyo hapo laptop. Hizo ndio tunazitumia kama vifaa vyetu ambavyo vinatumia umeme. Lakini kama unavyoona sasa hivi hapa vifaa hivi vimezima kwa sababu hamna unit, hamna umeme. Kwa hiyo ili viweze kutumia umeme hivi vifaa, basi kuna namna hapa tunatakiwa tubonyeze, halafu tuongeze tuweze kuingiza token ili vifaa viweze kufanyaje kutumia unit. Kwa hiyo hapa ninaenda kuonyesha ni namna gani ambapo tunaenda kuingiza huu umeme na kifaa chetu na hivi vifaa vyetu viweze kutumia nini umeme. Kwa hiyo tunakuja kwenye hii system yetu hapa, tunabonyeza, kuna hizi option tatu, kuna option ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hii ya tatu ndio option ya kuweza kuingiza umeme, ambayo hiyo option ndio unakuja unabonyeza namba 3, basi unaingiza token zako. Kisha ingiza token, unabonyeza reli na unasubiria. Na kama mnavyoona hapa nilivyoingiza token, vifaa vyangu vimewaka, taa imewaka, simu imeanza kuchaji, na hizi hapa na yenyewe imeanza kuchaji. Na hapa ukiona hapa kuna message nimetumiwa hapa kwamba umeingiza unit 2 kwenye system yako. Kwa hiyo mteja anakuwa anatambua kwamba nimeingiza unit kadhaa, na hizo unit anakuwa anapata taarifa kupitia nini simu yake kwamba ameingiza unit kadhaa. Basi tunakuja kwenye hatua nyingine ambayo ni hatua ya pili. Sasa mteja anaenda kuangalia, je, vifaa vyangu kama nilivyozungumzia, je, vifaa vyangu vinakulaje umeme? Okay, unakuja tunabonyeza option namba 2, na ukiangalia hapa kwenye hii display inaonyesha kabisa kwamba hivi vifaa vyangu ambavyo ninavyo hapa kuna load A, B and C. Load A ni hii taa hapa nje na hizi taa za ndani ndio zinawakilisha hii load A. Load B ni simu hapa imechomekwa, na load C vile vile ni kuna simu nyingine hapa imechomekwa. Kwa hiyo hapa inaonyesha matumizi ya hivi vifaa kimoja kimoja peke yake katika mfumo wa kilowatt hour ambao ni unit. Lakini tukaona sio mbaya zaidi, sio kila mtu anajua unit ni nini, si kila Mtanzania anajua unit ni nini. Kwa hiyo tukaona sio mbaya zaidi tusiwe binafsi, na lengo letu ilikuwa ni kwamba kama ikiweza kufanikiwa kutumika, basi kila mtu aweze kuitumia hii project. Kwa hiyo tukaamua kwamba zile kilowatt hour zinakuwa zinabadilishwa kwa mfumo wa Tanzanian shillings, kwamba ni shilingi hapa, kwamba hizi unit ni sawa sawa na shilingi kadhaa zipo hapa zimeonyesha kwa kila kifaa kinapokuwa kinakula umeme. Na kitu kingine kwenye hii project yetu nilichokizungumzia ni kwamba mfano labda mzazi umetoka nyumbani na umewacha watoto na kuna vitu hautaki watoto wavione, ndio unakuja kwenye option ya kwanza, unabonyeza, una enter password. Ukisha enter password, ukibonyeza enter, basi hizi hapo ukiangalia hizi simu zote ambavyo ndo tumeseti sisi vizime vinakuwa vinakata. Kwa hiyo kama ni mtoto hataweza kuvifikia. Kwa hivi ndo vinawakilisha mfano kama ni jiko la umeme na vitu vingine ambavyo hutaki. Na asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ernest Fundi Mchome. Hapa mbele mnachoona ni kifaa kinachoitwa Alcohol Detection System with Engine Lock System. Hii project yetu sisi hapa tunaifanya kwa sababu kwanza tunajaribu kuondoa matatizo yanayotokana na madereva ambao wanalewa. Kwa mainly sisi tunachotarget ni kuondoa hatari inayotokana na madereva wanaolewa. Hichi kifaa pia kinachofanya ni kwamba ikisha detect kwamba dereva amelewa, inatuma SMS. Inatuma SMS kituo cha polisi kwamba kumjulisha dereva fulani, gari fulani, huyu mtu amelewa. Kwa hiyo hatua lazima zichukuliwe. Hivyo hivyo pia hii system ikisha detect kwamba kuna alcohol present ndani ya gari, itawasha buzzer, ambayo hii buzzer itahusika kutoa information kwa sauti kwamba huyu driver amelewa. Kwa hiyo itatoa sauti kwamba kuna tatizo ndani ya system. Hivyo hivyo pia hii system itaonyesha kwenye display kwamba kuna alcohol present, kwamba imekuwa kubwa. Sasa ukiangalia standards za Marekani kwenye BAC, ambayo hiyo ni blood alcohol concentration, wao wameitarget kwenye 0.05%. Ila ukija kwenye data za Tanzania, sisi kwetu tumeitarget kwenye 0.07%. Sasa kwa sisi hapa tukaona basi tucheze na hiyo range. Kwa hiyo range yetu sisi tukaweka kwenye 0.07%. Hivyo ndo tunavyoangalia nini, tunavyo measure alcohol yetu kwa sisi wa Tanzania. Naam. Kwa hiyo system yetu pia ikisha detect kwamba kuna alcohol ndani, inakata mahusiano ya acceleration na engine kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo alcohol ikiwa detected tu, hata ukanyaga accelerator kiasi gani, haitaweza kuenda hiyo gari. Kwa mpaka pale level ya alcohol itakapopungua ikawa below 0.07%, hapo ndo utaweza kumove na gari yako. Kweli unavyoambiwa kwamba St. Joseph is where your dreams are nurtured, ni kweli wanavyosema hivyo kwamba pale ukija mwanafunzi tu huachiwi hivi hivi tu ukasema labda ugive up haraka. Hauwezi give up haraka ukiwa kule. Watakuangalia, watakupa pia ideas, watakuguide, watakumotivate mpaka ufikie kile ulichokuwa unakitaka. Ndio maana unavyoona kama sasa hivi tumeweza kuja na project kama hii ikakubalika na wengi, hivyo ni kutokana na walimu wetu pia wanavyotusaidia kutupa backup na support. Ndio maana tunaweza kutoa vitu kama hivi. Ukiangalia field ya engineering, kiukweli kuna ideas nyingi sana. Sasa tatizo linakuja pale wewe unakaaje chini ili uweze sasa kuifanya hiyo idea yako iweze kugrow. Sasa ukiwa St. Joseph, idea yako itakuwa ita grow vizuri, itaweza kuwa matured. Sasa kutokana na guidance utazopewa pale St. Joseph, idea yako kweli itakuwa vizuri. Sasa kama sasa hivi ni vizuri sana mtu ukatembea na idea kuliko kutembea na CV. Ukatembea na idea ukakutana na watu wakubwa, wanaweza kukusaidia mpaka ukaja ukafanya your idea to become a reality. Maonyesho kama haya yanatupa kwanza exposure. Vile vile watu wengi wanavyokuja kuangalia project zetu, hapo pia unaweza ukapata a lot of links. Manake mwisho wa siku idea yako hutaki iishie hapa, unataka ifike mbali. Kwa unavyofanya haya maonyesho, exposure kwako wewe inakuwa kubwa, na pia watu wanaokuja kuangalia wataipenda idea yako. Mwisho wa siku wanaweza hata kukupa kazi ya kuhakikisha idea yako inakuwa implemented kwenye real world sasa. Kwa hiyo ndio uzuri wa kuja kuonyesha maonyesho kama haya.